Basi ni wakati mwingine mwema ambapo Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia sisi sote tuweze kufikia ili kwamba tuweze kupata ujumbe wa wakati huu. Nawaalika ninyi nyote ili tuzidi kujua na kupata tumaini la ulimwengu huu ambao umekwisha anguka na kunaswa na yule mwovu. Na hivyo basi ningependa tuweze kupata ombi kisha tutaweza kuendelea na tuombe. Mungu mtakatifu uishie milele, wewe unayependa wana wako wa eneo hili na hata wa ulimwengu mzima. Ni ombi letu kwamba uweze kutusamehe kwa sababu ya dhambi zetu, utakase mioyo yetu Baba, ili hata sasa tunapokuja mbeleni mwako tuweze kupata na kupokea mibaraka zako. Msaidie mwenyeji wa eneo hili ili kwamba aweze kupata kuelewa ujumbe huu ambao umepata kuandaa kwa sasa hivi. Nami naomba uweze kunitumia kama chombo chako Baba, ili baada ya kipindi hiki tuseme kwa hakika unastahili sifa na shukrani. Maanake ujumbe wako utakuwa umepata kueleweka maishani mwetu. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Amina. Basi siku ya leo tunaenda kujiuliza swali, na swali ambalo tunaenda kujiuliza ni swali la kila mmoja wetu. Sisi sote ambao tumekwisha kusanyika katika sehemu hii, na nawe pia unayesikia sauti hii, huenda ni kutoka katika mahali unapofanyia biashara ama hata ikiwa ni katika nyumbani kwako. Na swali ambalo tunaenda kujiuliza ni swali hili: je, unataka kufanywa kuwa mzima? Swali ambalo tunaenda kujiuliza ni hili: je, unataka kufanywa kuwa mzima? Tunapojiuliza swali hili ni kuonyesha tu ya kwamba kuna upungufu ambao umeweza kutokea. Na kutokana na upungufu huo inamaanisha ya kwamba kuna huo mwanya ambao unastahili kujazwa ili tuweze kuwa wazima. Tumepata kuona jinsi ambavyo ulimwengu huu umekwisha danganyika, na ni kwamba maovu yameweza kutawala, lakini hata hivyo tuliweza kuona jinsi ambavyo Mungu aliweza kumtafuta mwanadamu katika shamba la Edeni. Ndio maana mwalimu ambaye ametangulia aliweza kutuonyesha jinsi ambavyo Mungu alija na kumuuliza ama na kumtafuta mwanadamu, akimuuliza upo wapi, ili kwamba mwanadamu huyo atakapojitolea kwa Mungu apate kuokolewa. Nasi Mungu ameweza kuja katika eneo hili, yaani Mungu ameweza kututuma katika eneo hili ili tuweze kukuuliza swali, upo wapi? Na je, ungependa uweze kufanywa mzima ama utabakia katika hali hiyo hata utakapopokea hukumu unayostahili? Basi suluhu ya dhambi ambayo imeweza kutokea katika ulimwengu huu ni kwamba Mungu aliupenda, ndio maana akaweza kumtuma mwanawe wa pekee, ndiye Yesu Kristo. Na Yesu Kristo aliweza kufanya yale yote ambayo aliweza kutoa ili kwamba uweze kuokolewa. Na ndio maana masikitiko yetu katika kitabu cha Isaya 53 Mstari wake ni wana, ningependa msomaji uweze kufikia pale.
Kitabu ni kile cha Isaya 53 mstari wa ngapi, mwalimu?
Mstari wake ni wa 4.
Inasema ya kwamba hakika amechukua masikitiko yetu,
Naam, hakika Kristo aliweza kuchukua masikitiko yetu,
amejitwika huzuni zetu,
naam, yeye akaweza kujitwika huzuni zetu, lakini
lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa,
sisi wanadamu ambao tumekuja kukombolewa tukadhania ya kwamba Kristo amepigwa na nani?
amepigwa na Mungu.
Tukadhania ya kwamba amepigwa na Mwenyezi Mungu. Hata wale ambao walikuwa karibu naye hawakumwona kuwa ni kitu, wakaweza kumwona ya kwamba yeye hastahili kabisa, na ndiyo sababu wakachukua hatua na kumwangamiza msalabani. Hata hivyo, tunajua ya kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya kila mmoja wetu. Petero naye katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 2 mstari wa 24 akazidi kutuambia jinsi ambavyo Kristo aliweza kujitwika shida na dhambi zetu, jinsi ambavyo tulikuwa tumetanguliza siku ya jana ya kusema ya kwamba mwanadamu alistahili kumchukua mwanakondoo na kuweka ama kuwekelea mikono yake ili kwamba dhambi ziweze kuenenda kwa mwanakondoo huyo.
Inasema
Hata hivyo, Kristo naye akachukua masikitiko, yaani dhambi ya kila mmoja wetu, ili kwamba yeyote atakayemwamini huyu Yesu Kristo asiweze kupotea, bali aweze kupata uzima wa milele. Na ndiyo maana tunaambiwa ya kwamba alipomwaga damu yake msalabani, ambapo Paulo katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wake wa 24 anatuambia kwamba katika siku ile ambayo Kristo alitundikwa kwa ajili yako, yaani Kristo alipochukua dhambi zako na kunyenyekea kama mwanakondoo ambaye anachukuliwa kichinjoni ili apate kusulubishwa, yeye Kristo akawa na uwezo wa kumwaga damu yake ambayo iliweza kunena kwa sauti na kwa uwezo mkuu, ambapo ningependa msomaji apate kufika pale aweze kuisoma.
kitabu ni kile cha Waebrania, waraka wa Waebrania 12 mstari wa 24, andiko lililo pumzi ya Mungu inanena ikisema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiziwa.
Naam. Naam. Linasemaje? Naam. Naam.
Inaendelea ikisema inenayo mema.
Naam. Damu ya Kristo iliweza kunena sana kwa ajili yetu, ili kwamba yeyote atakayemwamini Kristo asipotee. Maanake damu ambayo iliweza kumwagwa kule msalabani ilikuwa ya dhamana sana. Yaani sisi kama wenye dhambi ama sisi kama wanadamu tuliokuwa tumepotea, hatukuhitaji tuweze kulipa pesa yoyote ama dhahabu wala fedha wala chochote ili tuweze kupata kusamehewa dhambi zetu, bali tulihitaji tu damu ya Yesu Kristo mwenyewe ili kwamba tuweze kupata kuokolewa.
Amina.
Tusome mstari wa 25. Hivyo basi, baada ya kusikiza ujumbe huo, sikiza ni nini ambacho Mungu anatuambia.
25 inasema angalieni, msikatae yeye anenaye.
Naam. Ebu basi mpate kuangalia na msikatae yeye anenaye. Maana tumeambiwa ya kwamba damu ya Kristo iliweza kunena, na hata siku ya leo damu ya Kristo inapozidi kunena, ikikwambia ya kwamba usiangamie mautini, usiangamie katika dunia hii ambayo imejawa na maovu, bali uweze kumtazama Kristo ama umwangalie Kristo nawe upate kuokolewa. Hivyo basi, hebu na tuweze kufanya nini, msomaji?
Tuweze kujiandaa.
Naam, hapo mstari wa 25.
Inaendelea ikisema, samahani, maana ikiwa hawakuwa Wale waliomkataa yeye
Naam. Maana naam, Naam,
aliyowaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka.
naam, naam. Asante sana msomaji. Yaani ni kwamba baada ya damu ya Kristo kunena kwa ajili yako, yaani Kristo anapokuita akikwambia kwamba nilijitoa, nilitoa yote kwa ajili yako, usiweze kufanya moyo wako uwe mgumu, bali uweze kusikia jinsi anavyonena. Na iwapo utaweza kuona haja ya kupata uzima, uweze kumtazamia Kristo, na kwa hakika hautaweza kuangamia. Jinsi ambavyo wengine waliweza kukataa kusikia sauti ya Kristo alipokuwa akiwaelekeza, na mwishowe wakapata kuangamia. Hivyo basi, ningependa tuweze kuenda moja kwa moja hata mpaka kitabu cha Yohana 5 kuanzia mstari wa kwanza hata mstari wa 9 ambapo tutaweza kusikiza. Naam.
Inasema baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi,
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na nini katendeka?
naye Yesu akakwenda
Naye Yesu Kristo akakwea kuelekea wapi?
Yerusalemu.
Naam,
Na huko Yerusalemu penye malango pakando, inasema ya kwamba samahani, na huko Yerusalemu penye mlango wa kando pana birika
naam, endelea msomaji. Naam, naam, endelea msomaji.
iitwayo Kiebrania Betsaida.
Naam, alipofika kwenye lango lililoko kule Bethesda, nini aliweza kuangalia nini na ni nini ambacho kiliweza kuhitajika katika sehemu hiyo?
Inaendelea ikisema tatu, ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala,
Naam. Yaani Kristo ameweza kuelekea kule Yerusalemu, na anapoelekea katika mji wa Yerusalemu kwa ajili ya Pasaka, tunaona ya kwamba anakutana na watu wengi ambao wameweza kukutana pale. Watu hao ni watu wagonjwa ambao wanapitia changamoto aina aina. Hao ni watu ambao walikuwa na mahitaji yao.
vipofu,
Walikuwa ni vipofu ambao walihitaji kuangalia, viwete ambao kwa muda hawakuwa wametembea, na hivyo basi walikuwa na hamu ya kutaka kutembea,
viwete na waliopooza,
na wale ambao walikuwa pia na shida ya kupooza,
wakingoja maji yachemke.
naam, walikuwa na haja ya kuponywa kupitia kwa maji, ambayo ilikuwa ni kawaida ya kwamba yaani kuna wakati ambapo malaika wa Mungu angeweza kuja katika mto huo na ambapo maji yangeweza kuwa ni ya utabibu ama uponyaji kwao. Endelea msomaji.
Inasema kwa kuwa kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Naam, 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 endelea msomaji.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa amepata.
Naam, endelea. Naam, naam, endelea msomaji.
Inasema mstari ni ule wa 5, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Naam. Basi hapa ndipo ambapo ningependa kila mmoja wetu aweze kupata kutia masikio ili kwamba uweze kuelewa ni nini ambacho kiliweza kuendelea na kinahusiana vipi na katika maisha ya kila mmoja wetu. Basi huyu ni mtu ambaye ameugua sana kwa miaka 38 na amekuwa akiugua ugonjwa ambao umemsumbua maishani. Na hivyo basi nini ambacho kiliweza kutendeka?
Yesu alipomwona huyo amelala,
Alipomwona akiwa amelala akafanyaje?
naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi,
Kristo aliweza kufahamu ya kwamba alikuwa amebakia katika hali hiyo kwa miaka nyingi. Akamwambia vipi?
alimwambia, wataka kuwa mzima?
Naam. Je, wataka kuwa mzima?
Ule
Siku ya leo tunajiuliza swali. Je, ugonjwa ambao umekulemeza ama ambao umekufanya kusumbuka katika maisha yako, Dhambi ambayo imeweza kukaa na kutusumbua katika ulimwengu huu, utakaa mpaka lini? Maanake Kristo anatoa wito na anakuuliza swali, ungependa kufanywa kuwa mzima lini? Endelea msomaji.
Inasema mstari ni ule wa 7.
Naam.
Yule mgonjwa akajibu,
Yule mgonjwa akajibu akasemaje?
Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani
Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani, yaani sina mtu ambaye ana uwezo wa kunielekeza katika mto ule, nami nitaweza kuponywa.
maji yanapotibuliwa.
Sijui nawe umekuwa ukihangaika mara ngapi ukijiuliza swali, mimi nimekuwa mtumwa wa ulimwengu huu. Maanake tunaambia kwamba katika kitabu cha Warumi ukianzia mlango wa 6, yani Warumi 6 uanzie mstari wa 15 hata mstari wa 19, ambapo tunaambiwa ya kwamba kwa yeyote ambaye anajitoa kwa ajili ya kuwa mtumwa ama kufanya ama anayetoa viungo vyake aweze kutumikia dhambi, yeye ndiye mtumwa wa dhambi hiyo. Nasi katika maisha yetu, kwa maana sisi tumepungukiwa na tumeweza kuondokwa ama hatuna ule utukufu wa Mungu ukizidi kudumu pamoja nasi. Tunaona jinsi ambavyo ulimwengu unatusonga kabisa. Maana yake kila mara tunaona ya kwamba uchumi ama sio kama tulivyokusudia. Tunaona jinsi ambavyo magonjwa mengi yanatusumbua kila mara. Tunaona jinsi ambavyo njaa ama bara la njaa linaangamiza watu wengi. Tunaona jinsi ambavyo watu wengi wanakosa chakula, na ni kutokana na manga ama changamoto ambazo zimeletwa na dhambi. Tunaona jinsi ambavyo mambo mengi hayaendi jinsi ambavyo yaliweza kukusudiwa. Lakini swali ni hili, utajiuliza mpaka lini ya kwamba sina yeyote wa kuniokoa katika ulimwengu na katika changamoto ama dhambi hiyo? Lakini siku ya leo tumeleta tumaini ya kwamba yaani Yesu Kristo ndiye mwanakondoo ambaye aliweza kuchukua dhambi ya kila mmoja wetu, ili kwamba yeyote atakayemtazamia ataweza kupata kuokolewa.
Amina.
Msomaji, hebu na upate kuendelea papo.
Inaendelea ikisema, mstari ni ule wa 7.
Naam.
Yule mgonjwa akamjibu,
Yule mgonjwa akamjibu vipi?
Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa.
Bwana, mimi sina mtu wa kunitia kule birikani ama mahali kulikuwa na maji ambayo yalikuwa ni ya uponyaji. Yaani hakuwa na yeyote wa kuweza kumsaidia. Jinsi ambavyo sisi sote tumekuwa tukitazama na kuona ni kana kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza kutusaidia, lakini jua ya kwamba kuna suluhu na kuna tumaini siku ya leo katika Kristo Yesu Bwana wa.
Inasema, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Naam. Naam. Naam.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako
Naam. Simama na upate kujitwika godoro lako nawe upate kuenda.
uende.
Hivyo basi siku ya leo Kristo anasema nawe akikwambia kwamba umekuwa ukiangalia na kusema ya kwamba hakuna yeyote ambaye ana uwezo wa kukuokoa. Umekuwa ukisema ya kwamba dhambi zako zinakulemea kiasi ya kwamba hata hawezi kwenda kanisani. Umekuwa ukitazamia ama ukiongoja siku ile ambayo utakuwa huru katika dhambi, ili kwamba uweze hata kuenda kanisani. Lakini Kristo anakuambia siku ya leo ya kwamba una uwezo basi wa kuweza kutiwa huru ili upate kusimama na kuweza kuenenda katika haki. Ule dhambi ama dhambi ambayo imekuwa ikikusonga na kukusumbua kila mara, ikikusababishia maangamizi mengi, itaweza kutiwa huru. Usiongoje hata ile siku ya ambayo utaweza kujiokoa mwenyewe. Maanake hakuna yeyote ambaye atakuwa na uwezo wa kutenda mazuri kwa uwezo wake. Hivyo basi, msomaji, hebu na tuweze kuelekea katika kitabu cha Ayubu, Job.
Mlango wake ni wa 14 mstari wa 4, yaani kutuonyesha ya kwamba sisi kama wanadamu tulipozaliwa katika hali ya dhambi.
Kitabu ni kile
Maanake jana tukaweza kuona ya kwamba Daudi alipomlilia Mwenyezi Mungu akiwa katika hali ya dhambi, akamwambia Mungu ya kwamba aliweza kulelewa katika hali ya unyonge. Na hivyo basi hata kila mmoja wetu tumezaliwa katika hali ya unyonge, yaani ile hali ambayo unaweza tu kujipata umejikwaa ama umefanya dhambi hata bila kupenda wewe mwenyewe. Na hivyo basi ni wazi ya kwamba sisi kama wanadamu kwa nguvu zetu hatuna uwezo wa kujifanya tukawa na mazuri yakitoka mioyoni mwetu, lakini iwapo tutaweza kumtazamia Yesu Kristo, tutakuwa na uwezo wa kutiwa nguvu, na maanake sisi hatutakuwa tukiishi, maanake Kristo mwenyewe atakayekuwa ni msaidizi wetu akiishi ndani mwetu, tutakuwa na uwezo wa kushinda maovu yote, na hivyo basi kushinda maovu yote yanayotutawala. Hebu msomaji, hebu ufike pale na ukaisome.
Kitabu ni kile cha Ayubu.
Naam, 14 mstari wake ni wa 4.
Inasema ya kwamba ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kilicho chafu?
Naam. Ni nani awezaye kukitoa kile kizuri kutoka kilichofanya nini, msomaji?
Kilicho chafu.
Kutoka kilicho chafu.
Hakuna awezaye.
Yaani, ni nani awezaye kujifanya kuwa mtakatifu au kuwa mwenye haki kwa uwezo wake mwenyewe? Hivyo basi ni kupitia tu kwa uwezo wa Mungu utaweza kufanya vivyo. Na hivyo basi maanake hawana uwezo wa kufanya vivyo. Endelea msomaji.
Inasema ya kwamba ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu?
Naam. Naam, endelea msomaji.
Hapana awezaye.
Hapana hata mmoja awezaye kufanya hivyo. Hata nawe unayesikiza ujumbe huu hauna uwezo wa kujifanya ukawa mtakatifu kwa nguvu zako, bali ni kupitia kwa uwezo wa nani? Endelea msomaji.
Inasema kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe.
Naam. Asante sana msomaji. Kwa maana sisi basi tumeweza kuwa na unyonge sana kiasi ya kwamba hatuna uwezo wa kujifanya tukawa watu wazima ama watu ambao tumeweza kukamilika machoni pa Mwenyezi Mungu. Tutaweza kufanya nini ili kwamba tuweze kupata kuokolewa maishani mwetu? Jambo tu ambalo lingezidi ama ambalo linazidi kulisisitiza ni kwamba Kristo pekee ambaye ndiye mwanakondoo aliyenyenyekea kabisa akawa hata mtumwa kule msalabani, yaani akachukua dhambi zetu sisi sote, yaani akafanywa kuwa ni laana kwa ajili yako, kwa ajili yangu pia, na kwa ajili ya ulimwengu mzima. Hivyo basi yeyote atakayemtazama huyu Kristo na aseme kwa hakika nimepungukiwa na utukufu wa Mungu, ndipo Kristo atakapomtia huru, naye atakuwa safi milele. Hata watu ambao walikwisha kumfahamu Mungu ama watu ambao wamekwisha kumfahamu Mungu bado wangali na unyonge huo, lakini jambo natumaini tu ni kwamba Kristo akiwa pamoja nao, Kristo akiwa karibu nao, watakuwa na uwezo wa kushinda maovu. Na ndio maana ningependa tuweze kumtumia Paulo kama mfano mwema ya wale ambao walikuwa wanyonge, ambao waliweza kujiona ya kwamba kwa uwezo wao wangekuwa watumwa dhambini na wangeangamia pale iwapo hakungekuwa na yeyote wa kuwaokoa. Na jambo ambalo ninazidi kusisitiza ni kwamba ewe msikilizaji, Kristo alitenda yote kwa ajili yako.
Amina.
Kitabu cha Warumi 7 mstari wake ni wa 16, kisha uweze kufika mstari wa 24 na 25.
Inasema, lakini kama nikitenda nisiyopenda, inasema naikiri ile sheria ya kuwa ni njema.
Naam. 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 Ningependa uanzie mstari wa 15.
15 inasema, maana sijui nifanyalo, Kwa sababu lile nilipendalo
Naam. Maana sijui nifanyalo. Naam, kile ambacho Paulo angelipenda kulitenda, je, angelitenda?
silitendi,
Yaani hakuwa na uwezo wa kulitenda mwenyewe,
bali lile nilichukialo
bali lile ambalo aliweza kulichukialo
ndilo ninalolitenda.
ndilo ambalo angejipata analitenda. Hivyo basi najua ya kwamba sisi kama wanadamu wakati mwingine tunaweza jiambia ya kwamba kwa sababu mambo haya na haya ni maovu, mimi ni sita ama sitayatenda. Lakini wakati mwingine unajipata umejipata ukitenda mambo hayo. Labda ulijiambia kwamba mimi sitaki kudanganya siku ya leo, lakini siku ambapo ama siku inapofikia mwisho unajipata umedanganya hata mara kadhaa. Labda uliweza kujiambia ya kwamba siku ya leo mimi nisingependa kudanganya katika biashara yangu, lakini kutokana na unyonge ambao unayo ukajipata umedanganya. Sio kwa kupenda kwetu sisi kama wanadamu, bali ni kwa sababu ya hali ya utumwa ambao umo ndani mwetu, na huo tutawezaje kuweza kushinda? Na hivyo basi Paulo akalia akasemaje? Mstari wa 24,
Inasema, ole wangu maskini mimi,
ole wangu maskini mimi,
ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
ni nani atakayeniokoa mimi na mwili huu wa mauti?
Namshukuru Mungu
Ninamshukuru Mungu
kwa Yesu Kristo Baba wetu.
kwa Yesu Kristo Baba yetu.
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu
naitumikia sheria ya Mungu,
naitumia kia sheria hiyo,
bali kwa mwili wangu
bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
sheria ya dhambi.
Yaani tunamshukuru Mungu wetu, maanake yeye alipojitoa kwa ajili yetu tukawa na uwezo wa kushinda maovu yote, tukawa na uwezo wa kujitoa katika hali ya utumwa, na hivyo basi tuna uwezo wa kutumikia haki. Hivyo basi tukiwa na Kristo kama tegemeo na tumaini wetu katika maisha yetu, tutakuwa na uwezo wa kuepukana na maovu hayo. Kristo ataweza kutufanya tukawe wazima. Tutaweza kuepukana na vinywaji ama vileo ambavyo kwa muda mwingi umekuwa ukitulemeza. Tutakuwa na uwezo wa kuepukana na mambo na changamoto nyingi kama udanganyifu, wizi na mengine mengi ambayo yamekuwa yakitusumbua maishani mwetu. Maanake Kristo aliye mshindi wetu atakuwa amesimama kwa ajili yetu. Linalohitajika tu ni kwamba tuweze kumkiri Kristo ama tuweze kumfahamu na kumkubali Kristo awe ndiye msaidizi wetu siku zote maishani mwetu. Na hapo ndipo tutakuwa na uwezo wa kutiwa huru, tutakuwa na uwezo wa kuishi milele. Maanake amekwisha kutenda yote kwa ajili yako na pia kwa ajili yangu. Sijui ewe msikilizaji ama ewe mtu mwenyeji wa eneo hili, sijui ewe unayesikia sauti hili, utaweza kuamuaje katika maisha yako? Je, ungependa kufanywa mzima? Je, ungeweza kufanywa uweze kuwa mkamilifu machoni pa Mungu? Ungependa uweze kutiwa nguvu ili kwamba uweze kushiriki na kuwa mmoja wa wale ambao walipata kuokolewa kwa damu ya Yesu Kristo, ambaye ndiye suluhu ya changamoto zote zilizo katika ulimwengu huu? Ama ungependa uweze tu kuendelea katika hali hiyo ambayo ni hali ambayo kwa hakika mwishowe itakufanya uweze kuangamia milele. Yaani utaweza kuhuzunika. Maanake Kristo alipoupenda ulimwengu huu, alipojitoa kwa ajili yako bila kuhitaji chochote kutoka kwako, yaani kuamini tu, nawe utafanywa mzima. Sijui kama ni ombi lako ya kwamba huyu Kristo ndiye ninayemhitaji maishani mwangu. Mimi kama binafsi hapa mbeleni mwenu Ninamhitaji huyu Kristo sana. Maana yake kuna changamoto nyingi ambazo sisi kama wanadamu tunazipitia. Kila mara kuna majaribio ambayo tunayapitia, na wakati mwingine kwa nguvu zetu hatutawezana nazo, lakini kupitia kwa Kristo ambaye alifanya yote, tuna uwezo wa kuokolewa.
Amina.
Hivyo basi, kama hilo ndilo ombi lako ya kwamba Kristo awe ndiye msaidizi wako, awe yule atakaye kufanya uwe mzima, utakayesimama na kuweza kutembea jinsi atakavyoamuru, usipate kutenda dhambi tena, ama usipate kuwa mtumwa wa ulimwengu huu, upate kusimama ili kwamba kwa pamoja tuweze kutafuta uso wa Mungu wetu. Njoni nyote msumbukao kisimani, mnywe maji safi ya uzima. Njooni nyote mnywe maji ya uzima. Jinsi hiyo utaweza kupata ombi mahali popote ulipo, iwapo ni dukani, iwapo ni katika nyumbani kwako, ama popote ulipo, na kwa hakika umeweza kuona haja ya kufanywa kuwa mzima ama kutiwa nguvu ili uweze kuepukana na maovu ya ulimwengu huu. Tupate kuomba. Mungu unayependa watu wote katika ulimwengu huu, kiasi ya kwamba ukamtoa mwanawe awe ndiye suluhu kwa ajili ya dhambi zetu. Tunajinyenyekeza miguuni pako tena jioni ya leo, tukikusifu na tukikuinua kwa sababu ya kile ambacho uliweza kututendea. Sio kwa sababu ya uwezo wetu, sio kwa sababu ya kazi nzuri tunayoyafanya, sio kwa sababu ya chochote ambacho sisi tunaweza kufanya, bali yote ni kutokana na upendo wako na hata gharama uliyoitoa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Utukuzwe Mungu wetu na upate kuhimidiwa milele. Tazama yule msikilizaji ambaye kwa hakika ameweza kuona haja ya kutafuta uso wako, ambaye amesema kwa hakika ana uwezo wa yale yote ambayo anaweza kutenda kwa ajili ya dhambi. Uweze kumtia nguvu, uweze kumshika mkono wake Baba, ukamwongoze maishani mwake, ili baada ya yote aweze kukusifu na kukuinua, maana wewe ndiwe tumaini wa kila mmoja wetu. Tushike milele hata siku ile utakaporejea kuwaokoa wana wako, hata na kuwapeleka mahali palipo pazuri ambapo utumwa wa dhambi hautakuwepo tena. Simama nasi siku zote, na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini tukikusifu, kwa sababu umenitumia kama chombo chako. Ni katika Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Amina. Basi Mungu aweze kuwa pamoja nanyi, na ningependa pia uweze kufanya uamuzi ya kwamba Kristo aweze kuwa yule atakaye kufanya uwe mzima. Na utakaposikia sauti yake ikizungumza nawe, usifanye moyo wako uwe mgumu. Maanake kuna wale ambao walitangulia kufanya mioyo yao ikawa migumu na wakapata kuangamia katika dhambi. Hivyo basi Mungu wa neema, Mungu wa upendo azidi kuwa pamoja nanyi siku zote. Amina.